Gilly Bonny Online TV.
Sakata la kuwapata wabunge wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA limeendelea kuwa kaa la moto ndani ya chama hicho, ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema haijapokea orodha ya majina ya wabunge wa viti maalum kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Akizungumza mkurugenzi wa uchaguzi NEC Dr. Wilson Mahera amesema tume bado haijapokea orodha hiyo kama ambavyo imekuwa ikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna orodha ya majina inayosambazwa kwenye mitandao ikionyesha majina ya wabunge wa viti maalum wa CHADEMA. Orodha hiyo si ya kweli, kwani hadi sasa hatujapokea orodha ya majina ya walioteuliwa kwenye nafasi ya ubunge wa viti maalum kutoka chama hicho. Mkurugenzi huyo amesema amesikitishwa na taarifa ya katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika iliyodai kuwa orodha ya majina hayo ni ya tume. Tumesikitishwa sana kusikia katibu wa CHADEMA John Mnyika akidai kuwa orodha ya majina ya bunge wa viti maalum ni ya tume. Imetusikitisha sana kwa kuwa sio ya kweli. Dkt. Mahera amesema aliwasiliana na Mnyika kwa kumpigia simu na kumwandikia barua ya kuulizia orodha ya majina hayo na kumwambia asubiri mpaka atakapoyaleta yeye mwenyewe baada ya utaratibu wa chama kukamilika. Mnyika mwenyewe anafahamu kuwa bado hatujapokea majina na alisema ataleta majina hayo yeye mwenyewe endapo watakamilisha utaratibu wao. Hivyo mpaka sasa hivi NEC hatujapokea majina kutoka CHADEMA ambayo yamesainiwa na katibu mkuu wa chama hicho, anasema Mahera. Bado tunasubiri majina hayo ambayo yametiwa saini na kupigwa muhuri wa katibu mkuu wa chama kwa kuwa utaratibu ndio unaelekeza hivyo. Kutokana na kuvuja kwa orodha hiyo, kuna taarifa kwamba Mnyika alimwandikia barua Dkt. Mahera kutaka kupewa ufafanuzi kama tume imeshatangaza na kuwasilisha bungeni majina 19 ya wabunge wa viti maalum wa chama hicho. Aidha, tangu kutoka kwa majina hayo kwenye mitandao kumekuwa na taharuki juu ya chanzo halisi cha majina hayo, huku wapinzani wakiwemo CHADEMA wakirushia lawama tume kuwa ndiyo imehusika. Majuzi tu taarifa iliyosambazwa kwa vyombo vya habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa CHADEMA anaitwa Tumaini Makene ilisomeka: Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kufafanua kwa umma kupitia vyombo vya habari kuhusu kauli ya upotoshaji iliyotolewa na mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Wilson Mahera kupitia mojawapo ya magazeti ya Jumatatu Novemba 9 kwamba majina ya wabunge wa viti maalum wa CHADEMA yameshatangazwa na kuwasilishwa bungeni, wakati kamati kuu ya chama haijafanya uteuzi wala kuwasilisha majina hayo kwa NEC kama taratibu zinavyoelekeza. Kupitia barua hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 11 2020 yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo kutoka kwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kwenda kwa mkurugenzi wa uchaguzi ikiwa na kichwa cha habari kisemacho yahusu kauli potofu ya NEC kuwa imeshatangaza na kuwasilisha bungeni majina 19 ya wabunge wa viti maalum kupitia CHADEMA. CHADEMA imeitaka NEC kuheshimu na kuzingatia mamlaka ya uteuzi wa wabunge na madiwani wa viti maalum kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA ibara ya 7(7) ibara ndogo ya 16 Q na Z yako kwa kamati kuu ya chama ambayo hadi sasa haijafanya uteuzi wowote na nafasi hizo wala kuwasilisha majina kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kauli hii ni potofu kwa kuwa CHADEMA kupitia kwa katibu mkuu ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kuwasilisha orodha ya majina ya wanaopendekezwa kuteuliwa kuwa wabunge haijawasilisha orodha yoyote, imesema sehemu ya barua hiyo ambayo pia nakala yake imepelekwa kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kupitia gazeti la Nipashe toleo la Jumatatu Novemba 9 hiyo hiyo, katibu katika habari iliyopewa uzito ukurasa wa kwanza ikiwa na kichwa cha habari NEC yatangaza viti maalum, CHADEMA yaambulia 19. Imeandikwa kuwa NEC imeweka wazi idadi ya wabunge wa viti maalum, huku mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera akinukuliwa akitoa kauli ya upotoshaji kwa waandishi wa habari waliotaka majina hayo watayapata bungeni. Imetolewa na Tumaini Makene, taarifa ambayo sasa ndo ambayo mkurugenzi wa uchaguzi alikuwa akikanusha na ameweka sawa hapo jambo ambalo lilikuwa linatatiza wengi. Wakati hayo yanajiri sasa, mapema hii Leo bungeni mjini Dodoma, Spika wa Bunge Job Ndugai amezungumzia kuhusu uteuzi wa wabunge wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama viwili ndivyo vyenye sifa ya kuteua wabunge wa viti maalum ambavyo ni CHADEMA na CCM, ambao walipata asilimia zaidi ya 5 kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu uliopita, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishinda kwa kishindo kwa maana Dr. John Pombe Magufuli kwa asilimia 84 dhidi ya mshindani wake wa karibu Tundu Lissu aliyejipatia asilimia 13 tu ya kura zote zilizopigwa. Tumsikilize Mheshimiwa Spika Job Ndugai alivyoalipua CHADEMA bungeni mjini Dodoma hii leo. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Japo wana fursa hizo, na hasa wabunge wa viti maalum, maana tuna makundi matatu ambayo bado tuna wabunge watano kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao tutawapata tu kwenye mkutano ujao wabunge, kwa sababu ndio wanakutana baadaye, watachaguana kupata watano wale ambao kikatiba wanakuja hapa. Alafu tuna kundi la wabunge 10 wa Mheshimiwa Rais wanaoteuliwa, nao tutawapata kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Rais anaona sasa ni wakati wa kumleta mbunge yeyote yule wa kumteua katika nafasi zile za kikatiba, nafasi 10. Alafu tuna viti maalum wa kupitia vyama vya siasa. Viko vyama bado havijatuletea wabunge wao. Tutachoona kwenye mitandao na mahali pengine eti wanalumbana, eti wasiwalete, sijui walete. Yaani ni ajabu, ni aibu kubwa sana kwanza kwa vyama vya namna hiyo. Ndio hawa tunaosema, kwa sababu ni fursa za kina mama, wanalumbana wasije. Wangekuwa hizo nafasi za wanaume wangeshafika siku nyingi hapa. Hao hao. Sasa wapiga kura kina mama nchi nzima ndio mzidi kuvielewa hivi vyama hivi. Shida. Wewe unawazuiaje akina mama wasije kutetea Watanzania humu ndani? Ni jambo ambalo halitabiriki, yani halikubaliki kabisa. Kwanza halipasi kuwa hata ni mjadala. Lakini sasa ndio tuzidi kuwaelewa. Tunawaambia tu Februari hii tunaanza. Tukianza kwa utaratibu huo madongo yake itakuwa mazito. Wajitahidi mambo mengine mengine wapunguze kidogo. Viko vitu sio vya kubishania, kwa sababu ile ni fursa ambayo ni vizuri kuitumia. Ukiitupa vema, wala hakuna shida, kwa sababu hapa tunayo quorum, tuna kila kitu, tunaendelea kama kawaida. Kama nilivyowatambulisha waheshimiwa wa mabenki yako hapa kila aina, yanatupa kila aina ya ushirikiano. Mwenye nia ya kukopa kwa kweli wana facilities za kila aina, tuende huko. Na waonya kabisa, asije mtu mbunge mwenzako akakwambia umkopeshi. Yaani kabisa, nasema hii toka moyoni, wala sitanii. Utakuwa umeingia mkenge ambao hujawahi kuuona. Kuanzia wakati huo unashangaa urafiki umeisha, mnapitana kwenye korido watu wamenuna, kesi zinaanza kwa spika, huyu bwana nimeamua sana mwaka jana kwenye bunge lililopita. Safari hii bwana, mtu akija tunataka kukopesha, mwambie bwana unataka ugomvi na mimi? Tunaelewana jamani? Hasa kina mama wabunge wanawake, mnakubali sana hivi vitu, alafu vinawaletea shida sana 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 mno, mpaka dakika ya mwisho mtu anateleza, inaanza kuwa homa kabisa. Usikubali. Ukikopesha shauri yako kabisa, usije kwa spika wala kwa nani, kwa sababu tumetoa tangazo hili mapema. Kwa sababu wabunge sisi wote shida yetu kubwa ni fedha. Jimbo linakuhitaji, kuna wagonjwa jimboni, watoto wa kusomesha. Kwa hiyo we all need money. Lakini kurudisha inakuwa kidogo mtihani. Lakini watu wa mabenki wao wana taratibu zao maalum ambazo ni vizuri kaenda huko na tukapata mikopo yetu huko. Mwisho nimtambulishe mgeni wa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni mke wake Neema Mwigulu.
Dada Neema yuko wapi? Sijamuona. Jamani, mmemuona kule juu, yuko juu kabisa kule. Mmemuona Neema? Hujaonekana bado. Asante sana Neema, asante kufika. Asante sana shemeji yetu. Amekuja kujitambulisha mapema kwamba jamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.